Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale mandugu zetu ambao kwamba hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Mwenyezi Mungu awaongoze na waonyeshe haki ili muweze kuifuata. Amin. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia tena hayo uzima na afya, kawa ni wenye kufika katika sehemu hii ya studio ili kuweza kukumbushana, kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka katika nuru kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Na pamoja na hayo tunamtakia rehema na amani kiongozi wa umma, naye si mwingine mbali ni mtume wetu Muhammad, rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi Yesu Ndio Njia. Na alhamdulillah, ndugu mtazamaji, tunataka kuzungumzia uovu wa uliwati, uovu wa liwati na usago na propaganda ya LGBTQ. Hivi ni kweli Mwenyezi Mungu anaridhia na mambo kama haya? Na alhamdulillah, mada hii itapeperushwa na ndugu yangu Sheikh Adam Ambetsa, ila tunakukumbusha wewe ndugu mtazamaji, angalau uweze kutuazima masikio yako na tuwe ni wenye kuandamana bega kwa bega hadi tamati ya kipindi hiki inshallah. Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala rasuli karim. Tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ana sifa zote zilizokamilika, Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake yote mazuri yanakuwa ni yenye kutimia, Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi wanadamu, hakutuumba wanyama bali ametuumba wanadamu. Na juu ya hiyo akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba nimewaumbieni wanaume, nimewaumbieni wake zenu ili katika hao kupatikanie kitu ambacho ni mawada, yani huruma fulani baina ya mke na mume. Haya ndiyo mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo inshallah, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Abdallah, tutazungumzia swala la uovu wa liwati, usago na propaganda iliyoko leo ya LGBTQ. LGBTQ ikisimamia ni lesbians wanaofanya usago, gays wale wanaofanya matendo, wale wa usago ni wake kwa wake. Gays inakuja kwa wale wanaofanya matendo kinyume na taratibu alizoweka Mola Subhanahu wa Ta'ala ya waume kwa waume. Alafu ile B inasimamia bisexual, yani ni watu ambao wanafanya matendo ya mume kwa mume au mke kwa mke au vyovyote vile. Kisha ile T katika LGBTQ inakuja ni transgender, ni watu ambao wanasema sisi tuko baina, yani zile homoni zao wakati mwingine wanavyodai wao huwapelekea upande wa kike au upande wa kiume. Alafu Q ikawa ni queer, yani ni watu ambao hawajajielewa, na utaona hata katika maelezo yao kweli ni watu wasiojielewa. Kwa sababu ndiyo kadhia iliyoko sasa, tukaona uzuri tuweze kuzungumza na sisi pia ili kuonyesha uovu wa jambo kama hili. Inshallah tutakuwa ni wenye kuangalia vitabu na tujaribu kubalance tuone, je, vya kubali au vya kataa. Kwetu ni kukukaribisha ndugu mtazamaji, ili tuweze kuendelea na huku tukisoma baadhi ya maandiko katika vitabu, na inshallah tunaamini kwamba Mola Subhana atatupatia uongozi wa kisawasawa. Twafahamu na twajua kwamba Allah Subhana wa Ta'ala amewatuma manabii wengi sana baada ya muda baada ya muda, mpaka kufikia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye akawa ni mtume wa mwisho. Lakini manabii hawa wote waliokuja Walikuja na lengo moja, walikuja na ujumbe mmoja ambao ndio ujumbe ulio mkuu, ikiwa ni tauhid, kwamba watu wamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake pasina kumshirikisha na chochote, na pia kujiepusha na madhambi ima makubwa au madogo. Madhambi yamegawanyika sehemu mbili, yako madhambi makubwa na yako madhambi madogo. Tunaposema dhambi kwa sherehe ndogo tu ni kitu ambacho kinaenda kinyume, lakini madhambi haya yana uzito wake. Japo ndugu wa Kristo husema dhambi zote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Si kweli, si kweli kabisa. Ukiangalia katika amri 10 imewekwa 1 mpaka 10 kulingana na uzito. Kuna dhambi baina ya mja kwa mja na kuna dhambi ya moja kwa moja unamguza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, Mwenyezi Mungu amesema katika amri ya kwanza alompa Nabii Musa alayhi salam, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni, kilichoko duniani au chini majini, chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Yeyote atakayekia mpaka huu akaabudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, akasujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, akataka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, huyu sisi kama wanadamu twaweza tukamuonya, lakini hatuna lengine, lazima atake msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayetamani mke wa ndugu yake amemkosea, atakayefanya usherati na mke wa ndugu yake amemkosea. Kwa hivyo huyu lazima atake msamaha kwa yule ndugu aliyemkosea kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamsamehe. Kwa hivyo utaona madhambi haya yanaenda kwa viwango fulani fulani. Kwa hivyo manabii wametuonya, kwanza tusimshirikishe Allah, pili tujiepushe na madhambi makubwa makubwa, hata yale madogo madogo. Nabii Lut alayhi salam ni nabii katika manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yaliyokuwa katika umma wake bado yanatuhusu sana katika karne hii. Kwa hivyo utaona mambo yaliyofanyika zama za Nabii Lut alayhi salam yako relevant leo, yani tunayaona leo katika karne ya 21. Na utaona kwamba hawa wanaoishi katika karne hii wamefanya bidii kutaka kuyatangaza, na ndio hawa ambao wameleta propaganda, maneno ambayo sio sahihi, maneno ambayo sio sawa ya LGBTQ, kwamba mwanamume aweza kuwa na mahusiano na mwanamume mwenzake, mke kwa mke, na kuendelea, na wakaona kama ni jambo la kisawa wala halifai, na ukaona kwamba wanabidii katika mataifa ya dunia wakiungwa mkono na baadhi ya asasi za kidunia ili kuleta ufisadi kama huu kwa kila mji, kwa kila kijiji, kwa kila nyumba. Lakini mambo haya yashasemwa. Tutaanza kwa kuangalia andiko katika kitabu cha Warumi 1:18, kisha tutakuwa ni wenye kuendelea. Twapenda sana kila ambaye anasikiza awe anaandika na awe ni mwenye kufuatilia.
Warumi 1:18
Naam.
ndani ya kitabu cha Bible inasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu, kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao, Kwa maana Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake,
Tulia kidogo. Mwenyezi Mungu asema katika andiko hili ambalo limenusurika kwamba ghadhabu ya Mungu imedhihirika juu ya uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa kutumia uongo. Leo watu wanakuambia ni haki yetu sisi kuwa namna tulivyo, kwamba tuwe ni watu ambao tutaufikiria na kupeleka na masuala ya LGBTQ, kwamba mume kwa mume, mke kwa mke. Huu ni uovu. Kwa hivyo uovu huu ndio ambao wanatumia kwa ajili ya kupinga haki iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumakinike ndugu zangu. Endelea.
yaani uweza wake
Aha. Aha.
wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Aha.
Kwa kuwa walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu,
Watu wamemjua Mungu lakini hawataki kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na hapa yasikitisha ndugu mtazamaji, kwamba utaona hata baadhi ya watu wanaodai kwamba wanayo dini, wanaodai wanacho kitabu, wanaodai kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni wa kwanza kusema haya mambo yahalalishwe, haya mambo wapewe haki yao. Yasikitisha kwa namna hiyo, na ndiyo sababu utaona kwamba huwa yasikitisha zaidi unapoona kwamba yule ambaye anatakiwa atoe mwongozo katika jamii akawa ndiye mwenye kuwapoteza watu, na hapa kwa sababu ya kuaminika kwake wengi hupotea. Ndio ukaona kwamba lazima tuchukue misimamo ya kisawasawa. Lao japo watu watatulaumu, lakini tutakuwa tunalaumika kwa ukweli ulioko, kwamba hatuwezi tukakubali, ndugu mtazamaji, uovu wa LGBTQ uwe utakuwa ni wenye kuendelea katika miji yetu, kuendelea katika nchi yetu, kuendelea katika majumba yetu. Tutakuwa sisi hatuna hatari, tutafanyiwa kama walivyofanyiwa watu wa Nabii Lut alayhi salam. Lazima tumakinike ndugu mtazamaji. Endelea na andiko.
wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Kwa hivyo suala la LGBTQ kwamba ni kitu ambacho kinakuwa katika homoni za mwanadamu, yaani ni kitu kinakuwa genetic, ni kitu kinapatikana, basi ile ni uzushi, ni uongo. Na ndio kaona kwa sababu walipotea katika uzushi wao na mioyo yao ikawa na ujinga, Mwenyezi Mungu akatia giza. Kwa hivyo mtu ambaye amejitokeza kwa akili kama hii utamuona ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Yeye ni mume lakini anafikiria ni mwanamke, yeye ni mwanamke afikirie yeye ni mwanamume. Na Qur'ani ishasema pale Mama Mariam alipozaliwa, mama yake Mama Mariam aliomba Mwenyezi Mungu apate mtoto wa kiume, lakini Mwenyezi Mungu akampa Mama Mariam alayha salam mtoto wa kike. Asema na mtoto wa kike si sawa na mtoto wa kiume. Kwa hivyo haiwezekani ndugu mtazamaji kwamba wewe ambaye ni mwanamume waweza kuwa kama mke, na haiwezekani mwanamke awe kama mwanamume. Ni jambo aliwezekani abadan. Kwa nini kutaka kubadilisha asili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ndio ukaona kwa sababu ya uzushi mioyo ikatiwa ujinga, ikatiwa giza. Endelea.
Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo.
Endelea. Wakabadili. Naam, leo utaona watu huabudu viumbe, ndovu, nyoka, wanadamu na kadhalika. Haya yote yamo katika, ni mambo ambayo hadhiri tunayaona sisi, lazima tuyazungumzie ndugu mtazamaji. Endelea.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao.
Sana.
Hey.
Wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Mungu aliwaacha katika tamaa ya mioyo yao, tamaa ya miili yao, hata wakavunjiana heshima miili yao. Endelea na andiko.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Kwa maana walibadili ukweli ya Mungu wakaufanya ni uongo.
Amin.
Mwenyezi Mungu ametuumbia wanaume ameumbia wanawake na wanawake kawaumbia wanaume. Hii ndiyo haki na huu ndio ukweli unaotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu jambo lake liko perfect, jambo lake liko sahihi, liko sawa sawa. Ndugu mtazamaji, kwa nini wewe kutaka kupinda ambalo liko sawa? Ndio twasema kwamba hawa wanaojiita LGBTQ si kwamba wako hivi, ni watu ambao wana tatizo ya akili, lazima wasaidiwe. Endelea na andiko.
Hivyo Mungu aliwaacha wafate tamaa za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Endelea.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsi ni mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Watu wameacha matumizi asili. Wanaume waoe wanawake, wanawake waolewe na wanaume. Hii ndio asili. How beauty is it? Lakini angalia, kwa kuacha asili imekuwa wanawake nao wanadai wanataka kuoa wanawake wenzi wao, na wanaume nao pia wamegeuza. Hapa ndio twasema kwamba tuweni makini sana. Nabii Lut alayhi salam alitimilizwa kwa vijiji vitano, japokuwa mara nyingi watu wengi wanafahamu vijiji viwili, ambapo vijiji hivi maarufu sana kila mmoja avijua ni Sidim na Gomora au Sodom and Gomora. Lakini bado alitumwa kwa kijiji kinaitwa Adma, bado alitumwa kwa kijiji kinaitwa Zeboim na kijiji cha tano kikiitwa Zoari. Hivi ndio vijiji vitano Nabii Lut alayhi salam alitimilizwa kwao. Tarehe inatuambia asili yake vijiji hivi walikuwa ni watu wema, walikimwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa ni wakulima, mashamba yao ikitoa kila aina ya mazao. Tena walikuwa ni watu wakarimu. Hii ndiyo tarehe katika maulama wametupatia. Kisha Ibilisi alayhi laana akaona watu hawa wakiendelea namna hii watakuwa ni katika ahlu janna, ni watu wa peponi. Kwa hivyo lazima nifanye fikra vipi nitaweza kuwapoteza watu hawa. Kwa hivyo Ibilisi maluun akawaendea watu hawa kwa sura ya mzee mwenye hekima, akawaambia, jamani, mimi nakupeni wasia. Wasia wangu ni kwamba msikae kila ajaye mnamkirimu, kila ajaye mnamkirimu, mnampatia chakula, mnampatia hiki, mtakuja filisika, miaka ijayo kutakuwa na njaa, itakuwaje? Wale watu wasielewe ni Ibilisi maluun, wakaanza kuafikiana, ana ni kweli. Basi Ibilisi wakamuuliza, sasa watushauri nini? Ndio Ibilisi alayhi laana akawaambia, mimi nakuambieni au nakuombeni kwamba ikifika usubuhi wake zenu wende zao msituni wakakae mpaka jioni. Wakitembelewa basi mtawaambia wale wageni, leo angekuweko mke wangu, labda angekutolea ndizi na mihogo ukaenda nazo nyumbani, lakini hayupo. Basi ikafanyika kwa muda.
Tena baada ya muda Ibilisi akaja akawaambia wale mabwana bado wanazidi kuja, kwa hivyo na nyinyi waume nendeni msituni. Kwa hivyo ikawa wanaume wanakuwa sehemu yao msituni na wanawake wanakuwa sehemu yao. Jambo hili likaendelea kwa muda mpaka ikafika viwango kwamba wale waume watamani wake zao na wale wake zao watamani waume zao. Ibilisi akawa amepata mwanya. Angalia Ibilisi mal'un anavyofanya mambo yake. Ndio ukaona kwamba tendo la mume kwa mume, tendo la mke kwa mke, lazima mtu awe na twisted mind, awe na akili ambayo haifanyi kazi vizuri. Basi akaenda kule kwa wanaume. Ibilisi alayhi laana aliwaendea kwa sura ya kijana. Basi akawaambia kwamba mkitaka hili fanyeni hivi na hivi na hivi. Basi mtu wa kwanza kuingiliwa kinyume nyume ni Ibilisi maluuni mwenyewe. Kwa hivyo akawaambia jambo hili tutakuwa tumeshajitosheleza au tumeshajikimu kwa yale matamanio. Kwa hivyo wakaona ni jambo la kisawasawa, wakaanza kufanya waume kwa waume, na upande wa pili akaenda kwa wanawake, mfano wa sura ya binti. Basi akawaambia wanawake bila hata wale wanaume, nyinyi mwaweza kujitosheleza nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo wakaanza masuala ya usago. Hii ndio historia kwa ufupi namna gani fikra hii ilianza. Ndio kaona kwamba baada ya muda mchache ikawa watu hao wameingilia katika matendo hayo na wakawa wanaendelea zaidi na zaidi, na Ibilisi malun akawa amewafundisha. Kwa hivyo suala ambalo ni la mume kwa mume na mke kwa mke, asili yake, mwanzilishi wake ni Ibilisi malun. Kwa watu hawa kusema kwamba hili ni jambo ambalo liko katika genetic embodiment, yani liko katika asili ya mwanadamu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni uzushi. Ndio kaona kitabu kasema mioyo yao yenye ujinga wakatiwa uzushi na wakatiwa giza, hawaoni, hawajui, hawafahamu, ikawa akili zao pia zimetatizika. Katika Qur'ani sura ya 7 aya yake ni ya 80 hadi 84. Mola Subhanahu asema nini?
Sura 7 ya 80. Bismillahirrahmanirrahim. Na tulimpeleka Luti, basi wakumbushe watu wako alipowaambia kaumu yake, je, mnafanya jambo chafu ambalo hajakutangulieni yeyote kwa jambo chafu
Nabii Lut alayhi salam. Nabii Lut alayhi salam kiasili yeye ni mtoto wa ndugu yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam alipopata utume, watu wengi walimkataa, lakini Nabii Lut alayhi salam alimwamini Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba huyu bila shaka ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akawa yeye atembea na Nabii Ibrahim alayhi salam, ndiyo Mwenyezi Mungu akampatia daraja, akawa naye ni mtume, akatimilizwa kwa vijiji hivi. Sasa katika vijiji hivi awaambia, ama kweli nyinyi ni watu wabaya, mwafanya mambo ambayo hayajafanywa na umma mwingine kabla yenu, ama kweli nyinyi si watu wazuri. Endelea na andiko.
hilo katika ulimwengu?
Aha.
Nyinyi mnawaendea wanaume kwa kuwa ndiyo mnaowatamani badala ya wanawake.
Imekuwaje nyinyi? Akawa anasikitika, akawa analia, akiwalingania, akiwafahamisha, akiwajulisha. Leo angalia, subhanallah, kwamba ulimwengu umeshika kasi ya kuelekea katika upotevu. Ndio yale maneno yaliyosemwa kwamba mwanadamu anazaliwa katika asili safi, lakini mwanadamu huyu huchukua miaka yake mingi, miaka 40, miaka 50, akijaribu kutunga matatizo, akitengeza matatizo Kisha baada ya miaka 20, 30, 40, mwanadamu huyu akaanza tena kutafuta suluhu ya matatizo aliyoyatunga. Ndiyo hali tulionayo, ndiyo hali tulionayo, kwamba wanadamu kujiingiza katika mambo ambayo hayafai, kisha baadaye watu kushtuka tena, wengine wakaanza kupanga vipi tutawanasua hawa ambao wameingia katika fikra ya LGBTQ. Angalia, wastage of resources, kupoteza rasilimali, Na ambapo tuko na kitabu cha Qur'ani, kitabu kilicho wazi ambacho kinatoa mwongozo namna inavyotakiwa. Endelea na aya ya Qur'ani.
Ama nyinyi ni watu wafujaji. Na hayakuwa majibu ya kaumu yake isipokuwa kuambizana, wafukuzeni katika mji wenu, maana hao ni watu wanaojitakasa, hawataki
Wale watu wabaya wakaja pamoja, wasema nini? Huyu ni mtu ambaye anajitakasa, ni mtu ambaye hataki yale tuyafanyayo, kwa hivyo hakuna lengine ila ni kumtimua katika mji. Naam, katika ulimwengu wa leo utaona ulimwengu umepatia kipaumbele mambo ambayo hayana thamani yoyote, lakini yale ya kimsingi ambayo yanatakiwa yashughulikiwe na wanadamu wameyapa mgongo. La ilaha illallah. Leo watu wanavyotangaza masuala ya LGBTQ utafikiri wanatangazia watu kwenda peponi, kumbe ni katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mambo ambayo lazima tusimame kidete. Kila ambaye ana ubinadamu, kila ambaye anamcha Mola subhanahu wa ta'ala, lazima asimame kidete, lazima asimame kisawasawa ili kuweza kuzuia fikra hii, ili kulinda vizazi vyetu vijavyo. Kwa hivyo hili ni jukumu, ni jukumu ambalo tunalo, lazima tusimame kisawasawa. Ndugu mtazamaji, malizia.
haya machafu tunayoyafanya. Basi na watoke, wanakalia nini?
Hey, Nabii Lut alayhi salam katika vijiji vile hakuwa mnati, hakuwa mzaliwa. Kwa hivyo wanaona kwamba huyu anayetuambia sisi tuachane mambo haya si mwenzetu, huyu hakuzaliwa hapa. Na utaona mambo haya yapo. Watu wanapozuiliwa, wanapoelekezwa katika njia ya kisawasawa, hugeuka na kusema nani anayezungumza? Kazaliwa wapi? Mamake atoka wapi? Babake atoka wapi? Huyu si wetu. Je, kama si wetu hawezi kuamrisha mema na kukataza maovu? Ni mambo ambayo lazima tuiangalieni ndugu zanguni. Katika sura ya 15 aya 57, sura ya 15 aya 57 yasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. 57.
Naam.
Akasema tena, kusudi lenu jingine ni nini enyi mliotumwa?
Hapa baada ya hii kadhia kuzidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika wende wakaharibu mji ule, wende wakaangamize watu hawa ambao wanafanya ufisadi. Hawa malaika walifika kwa Nabii Lut alayhi salam, lakini walipokuja kitarehe tunaambiwa walifika sehemu wakakuta binti yake Nabii Lut alayhi salam. Ilikuwa ni sehemu ambapo kuna kisima. Yule binti akawaangalia akaona hawa ni wanaume, lakini matatizo yaliyoko katika mji, akawaambia jamani, na kuombeni kaeni hapa niende nikamjulishe babangu kwamba kuna wageni ambao wamekuja. Kwa nini katika mji kuna matatizo mabaya? Basi wakaenda nyumbani akawafahamisha. Tarehe inatuambia Nabii Lut alienda kuwachukua, akawaficha ficha mpaka akawaingiza nyumbani, kuna giza giza. Lakini angalia hatari kwamba walipoingia nyumbani Nabii Lut alayhi salam Aliwakaribisha ndani, wakasema la, sisi tutakaa hapa nje tu. Nabii Lut alayhi salam ajua hawa ni watu wema, hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu, anajaribu kuwasitiri. Mkewe Nabii Lut alayhi salam akatoka kwa mlango wa nyuma, akenda akafahamisha wale mabwana kwamba mwajua nini, kwangu kumekuja vijana au vijana wawili wazuri, hebu njooni mkawaone, mkawafanyie namna mlivyozoea. Kwa hivyo mke wa Lut, Nabii Lut alayhi salam, akawa ndiye aliyekuwa fasadi mkubwa ndani ya nyumba ya nabii. Kwa hivyo yaweza ikatokea kwamba wewe ni shekhe mkubwa mzuri, lakini pale nyumbani kukawa kuna matatizo, ndio ukaona lazima tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe kizazi chema na akinge watoto wetu kutokana na matatizo na mabalaa yaliyoko au yale yaliyozuka katika miji nyakati kama hizi. Endelea na aya.
Inaendelea kusema, wakasema, hakika sisi tumetumwa kwa wale watu wakosa tuwaangamize.
Sisi tumetumwa na Mola Subhana. Nabii Lut anapewa habari kamili kwamba sisi tumetumwa na watu hawa au malaika hawa walipitia kwanza kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, ndio kumpa habari kwamba mkeo atachukua mimba Mama Sara kukuzalia mwanao wa pili Ishaka. Kisha tunaenda kuleta uharibifu kwa hawa ambao wametakabaru, wameleta kibri katika dunia. Yeyote ambaye ana fikra kama hii utamuona ni mtu ambaye amejawa na kibri, mtu ambaye amefisidika, mtu ambaye analeta uharibifu katika jamii na kuleta propaganda, maneno ambayo sio sahihi, kuharibu vizazi. Kwa nini? Kwa sababu kwa njia hii inakuwa ni vigumu kuendeleza vizazi, inakuwa ni vigumu vigumu zaidi, na mambo haya yana hatari zake katika miaka ijayo. Endelea.
Tukawaangamize watu wa Nabii Luti, isipokuwa waliomfuata Luti.
Endelea.
Bila shaka sisi tutawaokoa wote hao waliomfuata Luti, isipokuwa mkewe.
Endelea.
Tunapimia ya kuwa atakuwa miongoni mwa watakaokaa nyuma waangamizwe.
Malaika wakijua kwamba kuna Nabii Lut alayhi salam wako watu wema, Nabii Luti na wanawe, lakini mkewe ni afriti, mkewe yeye ni mtu fasadi, kwa hivyo atakuwa yeye ni mwenye kubaki nyuma. Kwa nini? Ndio sababu alipokimbia kwenda kuwaleta wale mabwana ili wafanye ufisadi. Endelea na aya.
Basi wajumbe walipofika kwa watu wa Luti kwa sura ya binadamu, Luti alisema, hakika nyinyi ni watu msiojulikana na mimi, sikujuuni na mimi sikujuini.
Naam.
Wakasema, basi sisi tumekuletea yale ambayo walikuwa wanayafanyia shaka, nayo ni maagizo yao, na tumefika kwako kwa hilo jambo la haki.
Manake wale watu walipokuwa wakifanya ufisadi katika ardhi, walikisema Nabii Lut alayhi salam akiwaonya, basi walikisema hiyo adhabu itakuja lini? Basi ikawa, na ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa leo, kila unapomwambia mwanadamu, unapomkumbusha mwanadamu, unapomwelekeza mwanadamu, wao hugeuka kwambia, nani alokwenda mbinguni akajua mambo kama haya? Nani alokufa akajua kwamba kuna adhabu ya kaburi? Nani, nani, nani? Wanakuwa na maswali mengi, na wakati mwingine utaona kana kwamba wameshinda, lakini ile nafasi kidogo tu Mwenyezi Mungu anawapatia, kisha anakuwa ni mwenye kuwakamata, wakati wao ukawa umekaribia. Endelea.
Na tumefika kwako kwa hilo jambo la haki la kuangamizwa, na hakika sisi ni wenye kusema kweli.
Sana.
Basi ondoka na watu wako katika kipande cha usiku, pinga pinga la usiku, na wewe ufuate nyuma yao, wala yeyote katika nyinyi asigeuke nyuma atakaposikia shindo hilo la adhabu litakayotetemeka, asija katoka roho kwa kuona adhabu hiyo.
Sana.
Na mwingine Na mwendo upesi upesi mtakao amrishwa.
Mwenyezi Mungu anaeleza, na ndivyo ilivyokuwa kwamba walikuwa ni watu wenye watoke mapema alfajiri, wende wasiangalie nyuma, waende ili ardhi itakapokuwa inafanyika inaharibiwa, waweze kuwa ni wenye kusalimika. Naam, watukufu watazamaji, na sisi tusiposimama kidete kwa ajili ya kuzuia mambo kama haya, kwa kuangalia na vitabu vyetu tuweze kuwafahamisha, tujue kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu inatusubiri. Kwa hivyo lazima tusimame kidete, tuwaambie watu hawa kwamba sivyo. Na wale wanaodai viongozi wa dini ambao pia wanaunga mkono mambo kama haya, tuwakatae, tuwatoe katikati yetu ili wawe kando na sisi. Kwa nini? Adhabu ya Mwenyezi Mungu itakapokuja itampata aliyeko na asiyekuwepo, yule aliyokuwa anasimama akiyaona na yule ambaye alikuwa akifanya, wote watakuwa katika adhabu ile. Kwa hivyo lazima tujitolee, lazima tufahamishe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza mambo haya, ameharamisha mambo haya, ameyakemea mambo ya waume kwa waume na wake kwa wake. Ni mambo ambayo hayamridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni mambo ambayo yalifanya kaumu nzima, umma mzima wa Nabii Lut alayhi salam ukawa ni wenye kugharikishwa. Watu wafahamu tarehe au mambo ya Nabii Luti, kaumu yao hakuna hata mmoja aliyosalimika. Wanatarehe wanatuambia kuna mmoja alikuwa ameenda sehemu za biashara, basi naye akawa anawekwa katika rada. Malaika watukufu wakamwambia, Rabbi, kuna mmoja ambaye yuko sehemu fulani, sasa tumwangamize pale pale. Mwenyezi Mungu akamwambia, mpeni time, akitoka akifika sehemu kama hii naye pia awe ni mwenye kupigwa. Basi akapigwa ile radi, naye pia akawa. Kwa hivyo kaumi Luti wote walikuwa ni wenye kuangamizwa, waliokuwa wanafanya uchafu huu, hakuna hata mmoja aliyosalimika, ila wale waliomwamini Nabii Lut alayhi salam na wakasimama kumsaidia katika haraka zake. Endelea na aya.
Na wakaja kwa Luti watu wa mji, hali ya kuwa wamefurahi kuona wamekuja wageni wanaopendeza, ila wawafanye machafu.
Hey, mke wa Luti ashaondoka, akaenda akafahamisha wale mabwana wakajikusanya. Na unajua watu waovu hujikusanya kwa haraka sana. Mtu aliyemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema watu waje pamoja kwa ajili ya jambo la khairat, basi huchukua muda mrefu sana. Ndio sababu utaona kuna misikiti na madrasa ambayo imechukua muda mrefu sana. Kwa nini? Wakati mwingine kunakuwa na uzito katika jambo la kheri, lakini inapotokea jambo la shari, basi utawakuta watu kusanyika, dakika moja washafika watu milioni, dakika moja washachanga mamilioni ya pesa. Kwa nini? Ni mambo ambayo Ibilisi alayhi lana ashayapamba, wanayaona mazuri kulikoni. Kwa hivyo walipoendewa na mke wa Nabii Luti akawaambia, kumekuja vijana wazuri, hebu nendeni mkawakague. Basi watu wale walikuja mara moja. Endelea.
Akasema Nabii Luti, hakika hawa ni wageni wangu, msinifedheheshe,
Nabii Luti anasema hawa ni wageni wangu jamanini, msinifedheshe, msiwaudhi kwa namna yoyote, msiwafanyie mnavyofanya, heshima yangu itaharibika. Hawa wageni wakienda kwao watasema tumeenda kwa mzee Nabii Lut alayhi salam, lakini tumefanyiwa ufisadi kwake nyumbani. Hebu fikiria ndugu mtazamaji, Nabii Lut alayhi salam analilia na kuwaomba watu wake, kaumu yake. Endelea
na muogopeni Mwenyezi Mungu, wala msinidhalilishe mbele yao.
sana. Mucheni Mwenyezi Mungu, msinidhalilishe, msinivunjie heshima yangu jamanini, kwa wageni wangu, kwamba mwafanyie mambo ya ufisadi mbele yangu, kwa boma langu, mbele ya wanangu, itakuwa si vizuri. Na kuombeni jamani, msifanye hivyo. Haya ni maneno ya Nabii Lut alayhi salam. Endelea.
Wakasema kumwambia Nabii Luti, je, sisi hatukukukataza kukaribisha watu waje, watu wa nje? Akasema, hawa wanawake wote ni kama binti zangu. Ikiwa nyinyi ni wafanyao yaliyoamrishwa, basi oweni, msiwatake wanaume wenzenu.
Tafadhalini, tafadhalini, mimi nitakuozesheni hawa binti zangu, basi iwe ni katika taratibu anayopenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini nyinyi msifanye hivi. Haya ni katika vilio vya nabii. Hebu fikiri nabii mtukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa yuwasikitika, yualia. Hili jambo leo liwe laweza kutangazwa, watu wakakaa na kupasisha kwamba sisi tumepasisha hili na hili lifanyike bila wasiwasi wowote. Hawa nao ni wanadamu ambao pia wanataka kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanataka kuingia katika paradiso ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endelea.
Na hapa kwa amri yako, hakika wao walikuwa katika ulevi wao wa maovu, waliohangaika ovyo. Mara adhabu ikawakamata ilipotoka juu yao. Basi tuliifanya miji ile chini chini juu na juu yake kuwa chini yake, na tukawamiminia mvua ya mawe ya udongo wa motoni.
Tulia kidogo. Habari hizi unaweza kuzipata katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 19 mstari wa 10. Waweza ukaanza moja, waweza ukapata ile undani zaidi, lakini kwa sababu ya muda tutachukua kuanzia 10. Inasemaje? 19 kuanzia 10.
19:10. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Luti kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakapiga hao watu walioko milangoni kwa upofu,
Wale watu ambao walikuja kwa Nabii Lut, namna Qur'ani ilivyoelezea, wakitaka kufanya ufisadi na kwa wale malaika watukufu, wale malaika walionyoshea mkono wakapiga upofu, wakawa hawaoni. Kwa hivyo angalia, adhabu ya kwanza waliopewa ni kupigwa upofu, wakawa wasione lolote. Habari hizi ziko hata katika Qur'ani, lao utasoma sura ya 54 utapata habari hizi. Endelea.
wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango.
Aha. Hebu angalia sura ya 54 Qur'ani aya yake 37 38. Utaona mambo haya yako documented. Mambo haya yameelezewa kisawasawa.
54.
54 mstari wa 37 38.
Na walimtaka, bismillahirrahmanirrahim. Na walimtaka awape wageni wake ili wawafanyie machafu, tukayapofusha macho yao,
Tukayapofusha macho yao.
na tukawaambia, onjeni adhabu yangu na maovu yangu na maonyo yangu.
Maovu yao. Yale maonyo Mwenyezi Mungu aliwaonya kupitia kwa nabii wake, ikawa hawakusikia, wakapigwa upofu kabla ya ardhi yao kugeuzwa juu chini, chini juu. Sehemu hii ambayo ardhi iliyokuwa baada ya kwamba washaangamizwa wote, ardhi kugeuzwa juu chini, chini juu, Mwenyezi Mungu alijalia pale kukawa na bahari au ziwa ambalo linaitwa the Dead Sea. Kwa hivyo eneo la Dead Sea, kama mtu angependa kujua, kwa sababu ukiuliza watu wetu wengi Sodom na Gomora iko wapi, wengi watakujibu Sodom na Gomora iko Irani na Iraq, kwa sababu maskini hawajui na wanaendeshwa na fitna. Sasa sehemu iliyoko Dead Sea leo ndiyo sehemu vilikuwa vijiji hivi vitano. Sehemu hii iko sehemu ndogo yake iko katika nchi leo Jordan. Sehemu kubwa leo iko katika nchi ambayo inaitwa Israel.
Kwa hivyo unaweza kuona kwamba uovu wa liwati ulikifanyika katika sehemu gani na ni watu gani walihusika katika mambo kama haya. Kwa hivyo lazima tufahamu, ndugu mtazamaji, sehemu hii iliharibiwa, vijiji vitano vyote kugeuzwa kukawa ziwa la Dead Sea. Ni ziwa ambalo ukubwa wake ni maili 394, 394 miles square miles, yani maili 394 mraba. Na ziwa hili lina chumvi tani bilioni 11.6. Yaani maji yake ni mazito kuliko maji ya kawaida na asilimia 30 mpaka asilimia 35, hivi kwamba huwezi ukazama. Na wengi ambao wanaenda kutalii katika nchi ya Israel lazima wapelekwe katika kijiji hiki, lazima wapeleke katika bahari hii, waende wakakae pale. Ndiyo sehemu watu wa Nabii Lut alayhi salam waliangamizwa pale. Kwa hivyo waweza kuona kwamba si jambo ndogo na jambo liko. Ikaitwa nini? Dead Sea. Kwa nini iitwe Dead Sea? Ni kwa sababu nothing thrives, nothing lives. Kwa hivyo katika Dead Sea leo tunavyoongea hakuna aina yoyote ya uhai. Hamna samaki, hamna viumbe vyovyote ambavyo vinaishi pale katika ile ninio, hakuna. It is dead. Na hiyo ni mambo mpaka leo sisi twayaona mpaka leo. Kwa hivyo adhabu ile imewekwa kwa watu waweze kupata ibra, watu waweze kupata kukumbuka kwamba uovu huu ulifanya watu wakawa ni wenye kuangamizwa. Masikitiko ni kwamba leo watu bado wapigia debe mambo yale yale yaliyofanya kijiji kizima, yaliyofanya vijiji vitano, kaumu nzima kuwa ni yenye kuangamizwa. Baada ya maangamizi hayo, watu wamerudia mambo yale yale yalokuwa yamekatazwa. Ni masikitiko, watu wamerudia yale yale ambao walikuwa wamekatazwa. Hebu angalia sura ya 35 Qur'ani, aya yake ni 42, kwamba walikatazwa watu, waliharibiwa. Leo watu wamerudia yale yale, uovu ule ule, tena watu wanafanya kwa bidii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nasemaje?
Sura 35 aya yake ni 42.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Na hawa makafiri hapo zamani waliapa kwa Mwenyezi Mungu kiapo chao kilicho kikubwa, wakasema, akiwajia muonyaji bila shaka watakuwa uongofu zaidi kuliko taifa jingine lolote. Lakini alipowajia muonyaji hawakuwazidishia ila kuikataa hiyo haki.
Wanapojiwa na muonyaji hukataa ile haki. Hapa tufahamu, kwa ndugu ambao tunapenda kusoma, waweza kwenda kusoma mpaka mstari wa 44 na bila shaka utapata mambo mengi zaidi ambayo yanakuwa yako pale. Ibn Taymiyyah, mmoja katika maimamu na wasomi wa zama zake, asema asili ya maasi ni vitu viwili. Kwanza ni kufadhilisha kufuata rai ya mtu badala ya maandiko ya kisheria, kwamba mtu anafata yale ambayo akili zake zinamwelekeza. Ndio kaona wengi katika LGBTQ wanafuata akili zao, wanafuata rai zao, wakaacha maandiko ya kisheria. Na mtu yeyote akifanya namna hii, hii ndio asili ya maasi. Jambo la pili ni kufadhilisha kuweka matamanio mbele ya kuliko sheria, kwamba mtu anaona, anajihisi, anataka, kwa hivyo akatamani jambo fulani, akasahau sheria ya Mwenyezi Mungu inasema nini, akawa yeye ni mwenye kufanya mambo hayo. Kwa hivyo lazima tujiepushe sana watukufu wa Uislamu. Ndio ukaona Uislamu Ukaweka taratibu ambazo lazima tuzifuate. Allah anasemaje katika 25:43 Qur'ani? Sura 25 Al-Furqan, aya yake ni 43 44.
Ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi pana wanaomcha Mungu. Aya 45. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Je, hukuona Mola wako jinsi alivyokitandaza kivuli? Na angelitaka bila shaka angelikifanya kitulie tuli, hakipunguki hakiongezeki. Kisha tumelifanya jua liwe dalili juu yake. Kisha tukakuvutia kwetu kidogo kidogo mpaka kikaondoka kabisa. Naye ndiye aliyekufanyieni usiku kuwa nguo la kugubikeni.
Hii ni katika sifa zake, ni katika matendo yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maasi haya ya LGBTQ yanafadhilishwa ama yamepewa sana uzito katika mfumo wa demokrasi. Yaani demokrasi imejengwa kwa nguzo 4 au 5 hivi. Nguzo ya kwanza ni soko huru, mtu aweza kuuza atakacho. Utaona kwamba katika kuuza utakacho hapa itauzwa mpaka ulevi, ulevi unaobadilisha akili mpaka kuelekea mtu kuingia katika maasi haya ya mume kwa mume, mke kwa mke. Pili, kuna uhuru wa kuabudu, kwamba mtu aweza kuabudu atakacho na atakavyo, kinyume kwamba sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupeana, hakutoa uhuru wa mtu kuabudu atakacho au atakavyo. Lazima ibada iwe na taratibu maalum, na hapa ni makosa makubwa kwamba utaona watu wakisema, na ni masikitiko baadhi ya Waislamu kutamka kwamba bwana kuna uhuru wa kuabudu. La, Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ameongoza namna gani watu watakavyoabudu. Hakukupa wewe uhuru wa kuabudu au kuabudu unavyotaka wewe. Kama ingekuwa namna hiyo, basi kwa nini Mola aweke Jahannam? Kwa nini aweke Jahannam wakati ameshakupatia wewe uhuru wa kufanya utakavyo? Kwa nini iwe ni dhambi kwa mtu kufanya hali ana uhuru wote? Na umeona katika sheria au katika amri kumi alizopewa Nabii Musa alayhi salam akisema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya Yuda, usisujudie Mungu mwingine ila mimi, usiwe na Mungu mwingine ila mimi, usiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna uhuru wa kuabudu. Hii ni njia ambayo watu wengi wanakuwa ni wenye kupotea. Kisha jambo la tatu katika demokrasia, misingi ya demokrasia, kuna kitu kinaitwa personal rights, yani uhuru binafsi. Katika uhuru binafsi ndio utaona mambo haya ya LGBTQ yamesonga mbele sana, kwamba mwanadamu aweza kufanya atakavyo na mwili wake atakavyo. Kwetu sisi Waislamu hatuna jambo hili. Nne, ni uhuru wa kuchagua utawala ama watawala tunaowataka, na hutokea kwamba yule ambaye ana pesa nyingi, yule ambaye anapigiwa upato ni mtu ambaye subhanallah akili zake zishapinda, yeye yuko katika LGBTQ. Inakuwa unachagua watu ambao, kwa hivyo unapomchagua unakuwa umempa nguvu mpya ya kuweza kuchangia mambo kama haya yaweze kufikia viwango kama hivi. Ndio kaona kwamba Uislamu ukawa umekataza watu kama hao. Kila tunapoambia Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaambia nyinyi ni wabaya, hugeuza. Katika sura Al-Bakara aya ya 11, sura ya pili aya yake ya 11 na 12, Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha watu hawa mafasadi. Asemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Bakara aya yake ni ya 10, 11.
11 na 12.
Na wanapoambiwa msifanye uharibifu ulimwenguni,
Wanapoambiwa msifanye uharibifu, msilete ufisadi katika ardhi, wao husema nini?
husema sisi ni watengenezaji.
Ndio mpaka leo ukiambia hawa LGBTQ ni mafasadi, wanaleta ufisadi, wanaleta uharibifu katika ardhi, katika dunia, hugeuza akasema la, sisi ndio tunaotengeza. Naam, haya mambo yanavutia vijana wetu. Kwa nini? Wanapewa senti, wanapewa pesa. Habari sasa ni kwamba kila wanapotangaza habari hizi, wale vijana ambao wanajitokeza, utaona katika mitandao na sehemu mbalimbali, hupewa pesa taslim. Kisha kila mwezi kuna pesa ambazo wanapewa. Katika hali hii ikavuruga akili zao kwa matumizi ya pia mihadarati, ikawa inaharibu akili zao. Lakini Uislamu umepinga au Uislamu umelinda haki za mwanadamu kwa kuweka nguzo tano za haki za binadamu. Hizi nguzo lau zitafuatiliwa kwa njia nzuri, utaona kwamba ni nguzo muhimu sana. Nguzo ya kwanza, ndugu mtazamaji, ni nguzo ya kulinda dini. Katika nguzo za Uislamu, za haki katika Uislamu, nguzo ya kwanza ni nguzo ya kulinda dini. Kwa hivyo dini au imani lazima ilindwe kutokana na fitna kama hizi za LGBTQ. Kwa sababu kama hatutalinda dini, hatutalinda imani, basi zitaelekea kupoteza heshima. Heshima ya dini itapotea, heshima ya jamii itapotea kwa jumla. Ndio ukaona watu wa Nabii Lut alayhi salam waliweza kugharikishwa kwa jumla. Kwa nini? Heshima zao zilikuwa zenye kupotea. Hawakulinda maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakusikiza maneno ya Nabii Lut alayhi salam. Kwa hivyo katika hali hii lazima tuweze kulinda dini. Ndio ukaona kwamba kwetu sisi Waislamu dini ni kitu cha kwanza. Sisi tunafuata dini, dini haitufati sisi. Sisi tunafuata dini, kumaanisha nini? Ule muongozo aliyoweka Mola Subhanahu wa Ta'ala lazima tuufuate namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake tutakuwa tumeharibikiwa. Jambo la pili ni kulinda nafsi. Usalama wa nafsi ni muhimu, na ndio sababu ukaona Uislamu haukuruhusu mauaji ya kiholela holela, ila kwa sharia, na hatuwezi tukadhuru nafsi. Kwa nini tumetangulia kusema kwamba katika haki za kibinadamu kwa mtazamo wa demokrasi ni personal rights, uhuru binafsi ambao unamruhusu mtu kufanya anavyotaka na mwili wake. Uislamu haukuturuhusu hilo. Kwa hivyo mtu hawezi kusema kwamba huu ni mwili wangu, naweza kuamua kufanya usago, nikawa shoga, nikawa kubadili asili. Hiyo hatukubali, Uislamu haukubali. Na vile vile Europa kumezuka mambo tena ya ajabu kwamba kuna kitu kinaitwa mass killings. Kwa hivyo mtu akiona yeye kachoka na maisha, aweza kwenda sehemu na akafahamishwa, akaelezewa, akaambiwa, basi mwisho wa kuisha akatiwa kwenye sanduku fulani, ikawekwa nitrogen gas ama carbon dioxide, ikawa ni yenye kumaliza, au akadungwa sindano na daktari. Na wako madaktari maalum ambao wamefuzu, kazi yao ni hiyo. Juzi namsikia mmoja anasema tangu aanze kazi ameshadunga watu kuua zaidi ya watu 2800. Subhanallah. Inaitwa mass killing. Imekubalika na nchi ya Canada imehesabika kama ni nchi ambayo imepiga hatua zaidi katika mambo kama haya. Uislamu haukubali mambo kama haya. Tatu katika hiyo haki ni kulinda akili. Tunajua kwamba akili ndio chanzo cha mambo yote mazuri. Akili inapofisidika kwa jambo lolote lile ambalo linaharibu akili, ndiyo huelekea mwanadamu kugeukia ufisadi wa LGBTQ. Kwa sababu gani? Akili imefisidika, akili imeharibika. Na ndio tukasema kwamba mwangalie mtu yeyote ambaye anasema ni mume na yeye ni mke, anasema ni mke na yeye ni mume, utamuona akili yake is not stable.
Ni mtu ambaye amefisidika akili. Kwa hivyo Uislamu ukawa lazima ulinde akili, na akili lazima ilindwe. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo chanzo cha mambo mazuri. Akili nzuri, mambo hutoka mazuri. Akili ikiharibika ndio inakuwa ni sori. Na ukaona Uislamu ukaweka kwamba mtoto wa Kiislamu anapofikia miaka 7 afundishwe dini yake, aelezwe sheria yake, asomeshwe kitabu chake. Nini? Kulinda akili, kuitunza akili wakati bado ni changa. Ikilelewa kuanzia pale mpaka mwisho wa kuisha itakuwa iko sawasawa. Ikiwa haikulelewa katika sehemu ile, basi hatari kwamba mambo hayatakuwa mazuri. Jambo la nne ni kulinda heshima ya familia, kulinda ndoa, kuzuia matendo ya zinaa, mambo ya usharati na masuala ya LGBTQ. Kwa nini? Kwa sababu familia itakuwa haina heshima, itakuwa imekosa katika mji, watu wataiangalia kwa njia nyingine ikiwa kutatokea kwamba katika familia ile kuna watu wa sampuli kama ile. Kwa hivyo Uislamu ukawa umeondosha mambo kama yale na kuyaweka katika mambo ya kisawasawa. Jambo la tano ni kulinda mali. Kwa hivyo Uislamu unalinda mali kwa sababu ndio uchumi wa jamii, na ikiwa mali lazima ipatikane kwa njia ya kisawasawa. Sio kwamba mtu afanya masala ya LGBTQ akawa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho kinapatikana kwa njia ambayo ni haramu hakiwezi kutolewa kama sadaka, hakiwezi kutolewa kama zaka, wala huwezi ukatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaona Uislamu ulishapangilia mambo haya zamani zaidi. Kwa hivyo Uislamu ukakataza kabisa mambo mawili ambayo hayafai kabisa. Jambo la kwanza tusema ni kitu kinaitwa haki binafsi au personal right. Haki ya mtu kufanya anavyotaka na mwili wake, Uislamu umeharamisha kabisa, haiwezekani haki kama hii. Jambo la pili, Uislamu umekataza, umeharamisha kutangaza haki za kikundi juu ya haki ya walio wengi. Angalia leo LGBTQ, kikundi cha watu 2000, watu 3000, watu hata kama wanafika elfu ngapi, eti wanatangaza haki zao juu ya watu walio wengi, juu ya mamilioni ya Wakenya. Inakuwa ni jambo haliingia akilini. Kwa hivyo hatuwezi tukatangaza haki za kikundi kidogo juu ya haki za mamilioni ya watu. Itakuwa ni jambo ambalo Uislamu umeharamisha, Uislamu umekataza. Na hapa ndio kaona kwamba Mtume alayhi salam katika hadithi ambayo iko katika kitabu cha Abu Daud, hadithi namba 2050, inasema mwanamume au mwanamke hamiliki roho yake, hamiliki moyo wake, hamiliki mwili wake, lakini ni kama amana ambayo tumepewa kwa muda maalum. Kwa hivyo mwili wako na mwili wangu ni amana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusije tukadhuru mwili huu kwa namna yoyote, na yeyote ambaye anaelekea mwili kama huu kwa matendo ya LGBTQ anakuwa anadhuru, anaharibu kitu ambacho amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa muda maalum. Vivyo hivyo mtu kutaka kujiua kwa kujidhuru kwa namna yote, Uislamu ukawa umekataza. Na Mtume alayhi salatu wassalam akasema, oweni wanawake, oweni wanawake. Sio mwanamume aoe mwanamume mwenzake au mwanamke aoe mwanamke mwenzake. Oweni wanawake ambao wanaweza kuzaa watoto wengi. Kwa hivyo moja katika sababu ya kuoa ni kule kujenga nini? Familia. Lakini hakuna jambo kwamba mume na mme aweza kujenga familia, mke na mke aweza kujenga familia. Ni jambo ambalo haliingii katika akili. Na ndio kaona kwamba Uislamu ukawa umeweka sheria kali kwa watu ambao wanafanya mambo kama haya. Katika maandiko mawili ya mwisho, katika sura ya 4 aya ya 16 anasemaje Mola Subhanahu wa Ta'ala?
Sura ya 4 ya 16.
Naam.
An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Na wale wanaume wawili wanaofanya uchafu wa wanaume kwa wanaume
Wale wanaume wawili wanaofanya uchafu wa waume kwa waume
Miongoni mwenu
Miongoni mwetu sisi
waadhibuni wote wawili.
waadhibiwe wote wawili. Hii ndiyo mafundisho ya Uislamu. Waadhibiwe, wapewe adhabu kali sana. Na kitabu cha ndugu zetu Biblia chasemaje? Katika Walawi 20:13, kitabu cha Walawi,
Mambo ya Walawi
Walawi 20:13.
20:13.
Naam. Tena mtu mume.
Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume
Naam. Mtu mume kulala pamoja na mtu mume.
kama alalavyo mtu na mke wake, wote wawili
Wote wawili
wamefanya machukizo,
wamefanya machukizo, tena machukizo makubwa mno.
hakika watauawa.
Hakika yake hukumu yake ni kuuawa. Kwa hivyo yeyote ambaye anafanya mambo hayo hukumu yake ni kuuawa, na watu kama hawa hawawezi kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyobainishwa katika Wakorinto wa kwanza 6:9. Wakorinto wa kwanza 6:9. Watukufu wa Islam, haya ni mambo ambayo yapo. Masikitiko ni kwamba ndugu zetu ambao tunao wanasema Wakristo kwamba jambo kama hili hawajalipa kipaumbele. Wakorinto wa kwanza 6:9.
Haya, nimeiona.
Kwa nini? Kwa sababu utaona viongozi wao kusimama na kusema swala hili la mume kwa mume, mke kwa mke, hawana makosa, ni jambo la kisawa. La ilaha illallah. Ni masikitiko makubwa zaidi. Inasemaje andiko hilo?
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Wadhalim, dhalim, mtu ambaye anadhulumu nafsi yake hatorithi ufalme wa Mungu. Endelea.
Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti,
Aha. Sana. Naam. Sana. Wala walawiti, watu wanaofanya matendo ya jinsia moja kwa wao kwa wao hawatarithi ufalme. Na huu ni ukweli. Kuna baadhi wanasema usihukumu. La, sisi hatuhukumu, twasoma yaliyoandikwa, na yale yaliyoandikwa tuna imani kwamba ni ya kisawasawa. Labda mtu ambie kwamba andiko hili si la kisawa. Hawatorithi ufalme wa Mungu. Endelea.
wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Sana. Sana. Tulia hapo hapo. Kwa hivyo utaona kwamba ni mambo ambayo yamewekwa bayana kwamba yeyote atakayejihusisha na masuala haya ya usago, mambo ya ushoga na kutangaza kupitia kwa mashirika kama LGBTQ, yeyote atakayejihusisha na mambo kama hayo, ndugu mtazamaji, atakuwa amepata hasara katika dunia na kesho akhera. Inshallah, kufika hapo tutakuwa ni wenye kukoma. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kilicho na mwanzo haikosi kuwa na mwisho. Ndugu mtazamaji, hadi hapa tumefika tamati. Langu mimi ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushilie mbali na mambo kama haya ili tuweze kufaulu ama kurithi uzima wa milele. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.